Wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako Jehova masaa haya. Tumekushukuru Mungu wetu hata kupitia ushuhuda. Tunakushukuru Mungu wetu hata kupitia wimbo. Ni wakati nyingine Jehova ambao tunaenda kusikiza neno lako. Nitumie kama chombo chako Jehova, ninene na watu wako. Asante Kristo kwa sababu utakuwa mwongozo kwa kila jambo. Asante Mungu kwa sababu utabariki watumishi wako ambao umewaandaa siku ya leo. Tubariki tunapoanza Mungu wetu kuzungumza na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Amen.
Bye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo nimeokoka, nampenda Yesu, ni rafiki yangu. Nampenda Yesu kwa sababu yeye alinipenda kwanza. Nilikuwa mwenye dhambi kwa mambo mengi, lakini Yesu alinihurumia na akaniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ninaposimama mbele zake masaa haya, sistahili hata bado mbele zake. Tunaendelea kunyenyekea miguuni pake, tumuombe msamaha wa dhambi ambayo tunatenda siku baada ya siku. Yesu angekasirika, ambao wakati tunatenda dhambi hakuna mtu angebaki. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tu kwa neema yake ambayo anatupatia. Tunamshukuru mimi Mungu sana kwa kuning'arisha. Jinsi nilivyo namtukuza Mungu sana. Amenitoa mbali nami nampa sifa nikisema ni asante. Hata wakati huu nimepewa pulpit kuzungumza neno ama habari ya Yesu. Nampenda Yesu na namshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata masomo yetu kwenye Zaburi 142. Na hii Zaburi 142 ilikuwa inazungumzia mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa kwenye pango or a cave. Wakati huo Daudi alikuwa amebaki peke yake mahali pale. Anamlilia Mungu kwa yale anapitia. Alikuwa anaweka malalamishi yake kwa Mungu ya kwamba Mungu, nimebaki peke yangu. Sina mtu wa kunitembelea, sina mtu wa kunishika mkono, sina mtu wa kunitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa mahali hapa tumefinywa, tuko kwenye pango ndani, hatujui la kufanya. Lakini kitu kimoja Daudi alifanya, alimlilia Mungu. Akamwambia, mahali nilipo niko peke yangu, hakuna kitu nitafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiendelea hapo kwa mithali ambayo tumesomewa, kuna sheria za Mungu ambayo imewekwa, ambayo Mungu anazungumza na sisi siku ya leo. Kuna vile Mungu anataka tufanye ili tutoke kwenye ile pango. Bwana Yesu asifiwe. Niko na story kidogo. Kulikuwa na mwanafunzi alisoma. Mwanafunzi anaposoma anahitimu wakati anapofanyiwa sherehe ama graduation. Sasa babake alimwahidi akamwambia, ukifaulu ama wakati wa sherehe yako nitakuletea kifunguu ya gari. Nitakuletea gari. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika wakati wa sherehe, sherehe imefanywa, ni wakati wa kuandaa zawadi. Baba akachukua zawadi yake ambaye ameirap ile kuifunga. Bwana Yesu asifiwe. Akamkabidhi kijana wake, akapokea. Alipofungua ile zawadi, pale ndani aliona Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Akairusha. Kwa nini aliirusha? Kwa sababu alikuwa anatarajia kifungu ya Bwana Yesu asifiwe. Kijana akatoroka kwenye sherehe, na hata baada, hata nyumbani hakuweza kurudi kwa sababu hakupewa kifungu ya gari. Ilipofika wakati baba alikaa akaseeka, Mungu akamchukua. Alipoaga Ilikuwa ni wakati wa mashishi. Sasa kijana alirudi nyumbani, na pale nyumbani kuna documents ya baba huwa imewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anaendelea kusanya zile documents ya baba, akipata ile zawadi ambayo ilikuwa ni Biblia, alipofungua karatasi ya yellow ikaanguka. Hiyo karatasi ya yellow ilikuwa imeandikwa maandiko kadhaa. Ilisema, enda kwenye garage, gari yako iko pale kwa garage. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anashangaa, kwani hii kitu nilikuwa nimepewa sikuweza kusoma kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hasira. Alipofungua akaambiwa, my son, naomba uende uchukue gari yako kwenye garage. But it was too late. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kwa nini ilikuwa too late? Amekosa baraka ya baba yake. Upendo ilikatika. Ya pili, akakosa zawadi yake. Kwa sababu ni miaka kadhaa. Because kama ni vijana hawa ambao wana graduate bado wana nguvu, bado wanaweza kufanya kazi. Lakini alirusha ile zawadi kwa sababu haikuwa kifunguu. Bwana Yesu asifiwe. Tukuje kwa maandiko yetu kwenye Mithali ambayo tumesomewa mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi 18. Sisi hapa sijui wewe unatarajia nini unapokuja nyumba ya Bwana. Uliahidiana nini na Mungu wako? Mungu wetu anasema ametupatia sheria. Anasema uisikilize sana kwa makini. Kuna vile Mungu anataka kuzungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini we are not patient. Ama tunaangalia the outward appearance. Ule kijana aliona tu zawadi imefungwa. Ilipofunguliwa ni Bible. Lakini expectation yake ilikuwa ni apewe kifungu ya Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa Mungu anasema tufungue masikio yetu sana. Tusikie yale sheria Mungu ameweka mbele yetu. Hizi sheria ambayo Mungu ametupatia ndio kifunguu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiichukulie hizi sheria tukaona tunapuuza, tukairusha chini kama vile ule kijana aliirusha ile zawadi. Tuipokee neno la Mungu tunapokuja katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anasema ana kifunguu kwa kila jambo. Lakini anasema tuishike hii sheria ambayo iko inatokana kwenye Biblia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi ama sisi wengi tumepotoka kwa mambo mengi kwa sababu we have gone against sheria ya Mungu ambaye ameweka. Anasema uisikilize, lakini sisi tumekataa ama tumekataa kutii amri ambaye Mungu ametupatia. Hizi amri Mungu ametupatia ina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ina uzima kwa maisha yetu. Ni kifunguu kwa maisha yetu tunapokuwa, tunapoishi katika ulimwengu huu. Wengi wetu wengine hatuna hata kazi. Lakini Mungu anasema tushike sheria kwanza. Tunaposhika sheria ya Mungu ama tuisikilize, Mungu atatupatia kifungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda Yesu kwa sababu maandiko yake Mungu adanganyi. Neno la Mungu inapozungumziwa ni ya kweli. Uipokee, usirushe chini, kwa sababu ina baraka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ina baraka hata kwa ajili ya watoto wetu. Tunajua msimu huu ni wakati ambao watoto watafunga skuli, tutakuwa nyumbani nao. Ili watoto wetu waishi kulingana na sheria ya Mungu, itakuwa ni kifunguu ambayo wanaweza kukua ama kuishi. Kwa sababu tumesikia sana watu wengi wanalia kwa ajili ya watoto. Sababu gani watoto wanalia? Hakuna sheria imefuatwa.
Wazazi, si kwa watoto. Na tukifuata hiyo sheria Mungu ametupatia, anasema ya kwamba yeye atatupatia kifunguu ya kuishi. Tunapoenda wakati wengine hatuna kazi, lakini kazi inatoka wapi? Kazi inatoka kulingana na maandiko ya Kristo. Tuliambiwa last week ya kwamba tunapomtolea Mungu, Mungu anaangalia baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu alizungumza akatoa mfano akasema mtu ana papers ya kusomea na mwingine hana, lakini siri ilikuwa ni ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Msimu huu tunaelekea msimu wa Disemba ambayo tutakuwa na shukrani yetu. Tukishika masheria zake ya Mungu ambayo itakuwa pale. Tunaposongea mbele za Mungu tumwambie ni asante. Na ni kweli ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda Mungu kwa sababu yeye alisema kwamba anaitimiza maandiko yake. Hapo kwa First John, hiyo waraka wa kwanza wa John 3 mstari wa 6. Yesu alizungumzia upendo. Na dada ameshuhudia hapa ya kwamba upendo ni kitu gani? Upendo ni kitu kubwa sana. Upendo ni kitu kubwa, hata huwezi kufafanua ukamaliza maana ya upendo. Yesu mwenyewe alikufa msalabani kwa ajili yetu. Hakuna mtu anaweza kuistahimili ile yenye Yesu alipitia. Lakini Mungu alituachia upendo sisi kwa sisi. Ya kwamba unapoangalia mwenzako muangalie kama mwenzako ama wewe mwenyewe. Hiyo ni sheria Mungu anatupatia. Tupendane sisi kwa sisi ili Mungu akiwa kule mbinguni. Because hatuwezi kumtukuza Mungu aliye juu tusipopendana sisi hapa kwa ground. Bwana Yesu asifiwe. Upendo inaanza hapa kanisani, inaanza hapa na kwetu, nyumbani kwetu, majirani zetu na watoto wetu. Niwaambia upendo ni kitu kubwa sana. Unakuta unasema watoto hawakupendi ama hakuna upendo kwenye familia. Ukiangalia hakuna sheria imewekwa pale ya kufuata. Tutapataje kifunguu? Watoto wetu watasucceed vipi kama hakuna upendo? Kuna kufaragana kwa nyumba, hakuna upendo kati ya watoto na wazazi. Hakuna upendo kwenye kanisa. Kwa sababu tunapoambiwa ya kwamba tujichongee mbele za Bwana, hii ni kitu kila mtu abebe kwa uzito ndani ya moyo wake, akijua ya kwamba Mungu mwenyewe anapeana kifungu ya maisha yako. Unapomtolea Mungu unajua ni kitu gani ambaye Mungu anataka akufungulie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu amenifungulia mambo mengi. Hata jinsi ninapokaa nimeng'ara hivi ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisemi nimefika bado. Sheria za Mungu ikae ndani yetu, tuweze tusirushe mikono kwa majirani zetu, tusirushe mikono kwenye kanisa tunapoambiwa chochote ambacho tunapaswa kufanya. Mungu mwenyewe ameamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kila mtu wetu ataki baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka hiyo upendo kupitia wamama. Wamama tukitoka hapa tunaenda kwa Mrs. Mtongoi. Mrs. Mtongoi ni mgonjwa na tunataka kuonyesha hiyo upendo. Maandiko inasema tunaposikia tuisikie na tuitende ili Mungu aweze kutubariki kwa sababu ya upendo ambaye tumetii. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane sisi kwa sisi, Mungu apate kutamalaki kwenye kanisa letu. Tuinuane sisi kwa sisi. Mungu anasema utamuona jirani wako upendo vipi kama umpendi jirani yako? You cannot please God. Huwezi kupendeza Mungu. Mungu wetu ambaye tuko, Mungu anapendezwa ninapombebea mwenzangu mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema yeye alikufa kwa ajili yetu. Na hiyo kukufa kwa ajili yetu ilikuwa ni kwa sababu ya upendo. Hakuna kitu kingine, alipenda sisi na akatoa. Na Mungu ametuachia hiyo upendo tutembee nalo kwenye dunia ambaye bado tumeishi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu maandiko yake lazima itimie, ya kwamba unapobariki ama unapopenda mwenzako, You will get favor from God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe kwa neema, huyo mwenye umeweza kwamba umembariki ama umemwonyesha upendo, anaweza kutosema hata asante, but Mungu aliye juu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi binadamu tena tunataka tusikie ama tumetenda mwenzako, tunataka immediate response. Mungu hataki hiyo. Mungu mwenyewe tunapotendeana mema, Mungu aliye juu anajua mioyo yetu, anajua matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa mlango wa 4 mstari wa 6 anasema tunataka tushukuru Mungu atuonyeshe roho wa kweli na roho ambaye inapotosha watu. Lazima udistinguish hizo vitu viwili, roho ya kweli na roho ya upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupewe hii kifunguu, baba aliweza kumpatia ule kijana na hakupokea. Mungu anasema mwenyewe ya kwamba tutambue uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu iwe mwongozo katika maisha yetu. Tujue njia ambayo haipendezi Mungu tuiachane nayo, kwa sababu tusipotii ama kufuata sheria ya Mungu hatutapata kifunguu. Na kila mmoja wetu anataka hicho kifunguu cha kimaisha, kifunguu kwa watoto wako, kifunguu ya wewe mwenyewe na hata wazazi wetu wakiwa kule bara. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tumekaa hapa tambarare, tumekaa tu tambarare hapa Mombasa. Even we don't remember our parents pale pale nyumbani. Biblia mwenyewe imetoa sheria yake akasema, mpende wazazi wako ili siku zako atakupatia iwe nyingi katika nchi usha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonyesha upendo wako kwa mzazi vipi? Anakupigia unakata nge, najua tu anataka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hiyo pesa kama si mama akupatie kifunguo ama kukuombea upate, ungepataje? Leo unamkatia mama, unamwambia hata nilijua tu unataka pesa. Na akitaka ako na haki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila saa umekuwa hapa uko tu tambarare hapa, lakini hauna uonyesha hata upendo wazazi wako. Sheria ya Mungu imeandikwa pale tutii, ili Mungu atuongezee siku. Nani anataka kuishi siku mingi? Si kila mtu anataka, lakini tukifuata sheria ya Kristo mwenyewe ambaye alituachia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda Yesu kwa sababu mahali tumefika we can distinguish njia mbaya na njia ampendezi Mungu. Lakini sisi tunafanya macho kavu, hatuna hofu mbele za Mungu, twaenda tu mzima mzima. Ikifika Jumapili nitatubu, ikifika Jumapili nitatubu, lakini Monday mpaka Saturday hiyo ni ya huko huko. Lakini tukikuja hapa unasema utakuja kutu, usichezee Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu siku zote. Mungu si wa kukeukewa wa kufanya. Yeye akiamuru kuibariki anaibariki. Mungu wetu si wa Jumapili peke yake. Mungu wetu ni wa kumpenda siku zote kutoka Jumamosi, Jumatatu mpaka Jumapili. Do the right thing ambaye Mungu anataka sisi tufanye. Lakini sisi hapa kwa sababu watu hawakuoni, lakini huwa naambia watoto wangu wa Sunday school, hata ukiwa chini ya kitanda nani anakuona? Nyinyi hawaoni, ni watoto wa Sunday school peke yake wanaonekana. Ni watoto wa Sunday school peke yake. Hata sisi Mungu anasema anatuona mahali popote. Last week tulisoma kuhusu mwangaza. Anasema nijifiche wapi? Na wewe huko utaenda wapi ambayo Kristo hayuko? Anasema yeye mwangaza na giza iko sawa mbele zake, utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utajificha wapi? Giza na mwangaza kwa Kristo yafanana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema tushike sheria ile uwe mwongozo kwa maisha yetu tunapoishi na watu. Yesu mwenyewe alituachia upendo. Muone mtoto wa mwenzako kama wa mama tuko. Mama wa kesho nani, mama ke nani wa kesho amezungumza. Na ni ukweli, si fitina. Bwana Yesu asifiwe. Muone mtoto wa jirani wako ama mwenzako kama wewe mwenyewe.
Andiko ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na hofu ndani yako, kuwa na hofu ndugu, kuwa na hofu dada, unapofanya kazi ya Mungu, kuwa na hofu. Muogope Mungu sana, kwa sababu kama unamwogopa Mungu au you cannot, huwezi kwenda kinyume ya sheria ambayo imewekwa pale, kwa sababu unajua Mungu mwenyewe aliye mbinguni anakutazama. Tuwe na hofu ili Mungu aweze kutamalaki kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda Yesu kwa sababu yeye amenipa hii sheria, na mimi namuomba kila siku, namwambia Mungu, chukua maisha yangu, nitumie jinsi upendavyo. Mimi na ushuhuda kubwa sana. Hata ninapoambiwa ya kwamba unataka kusimama kwenye hekalu hii ya Mungu, nikataka kusita, but God is reminding me, kumbuka yale nimekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni nini ambayo tunaweza kukumbuka nao Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda Mungu because matendo yake yenye anatuonyesha, tunamwambia Mungu nikumbuke. Unaona mtu amegonjeka sana, mwambie Mungu mkumbuke kwa kazi ambayo anakufanyia kanisani. Mkumbuke kwa mahali popote anapofanya. Mkumbuke anapokulilia kwa ajili ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akukumbuke ni nini ambao umefanya kwa nyumba yako. Ni upendo gani ambao umeonyesha jirani yako. Ili unapomlilia Mungu, unapomwambia unikumbuke, anakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tukukumbuke kwa sifa. Sote hapa Mungu ametupatia sauti. Tukukumbuke kwa sifa. Tukukumbuke kwa kutolea kwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa neno lake ya siku ya leo. Mungu azidi kutubariki, tushike hizi sheria ili kifunguu atupatie ya kimaisha yetu, ili tunapoishi, tunapokaa katika hii safari ya Kristo, tukae kwa njia ambayo inapendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na wimbo nikimalizia, inasema: naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Bwana, naomba uniongoze. Naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Bwana, naomba uniongoze. Naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Bwana, naomba unibariki. Naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Bwana, naomba uniongoze. Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, tunakushukuru Mungu wetu kwa sheria ambayo umetupatia. Iandike kwenye mioyo yetu, iandike kwenye kiganja chetu Mungu wetu, ili chochote tunapofanya Mungu ikupendeze. Na zaidi Mungu tutakushukuru kwa kila jambo. Pokea sala zetu jioni asubuhi ya leo Mungu wetu, na uendelee kubariki watumishi wako. Asante Mungu kwa sababu utakuwa mwongozo kwenye maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.